Ukiziangalia takwimu zinakubaliana na ripoti ya kamati kwamba sekta hii tusipochukua hatua itakwenda kufa. Na hapa nipitie takwimu chache. Mwaka 2013 sekta hii ilikuwa na wawindaji wa kitalii 1550. Leo ukichukua takwimu za 2018-19 wameshuka mpaka wamefika 473. Kutoka 1550 mpaka 470 na kitu. Hili anguko kubwa sana. Tusipochukua hatua tunakwenda pabaya. Mheshimiwa Naibu Spika, mapato ya serikali mwaka 2013 tulikuwa serikali inapata mpaka dola milioni 27. Leo tumeshuka mpaka dola milioni 8. Hili anguko kubwa, 27 kwa 8. Mapato ya jumla ukikusanya tozo na vitu vingine tulikuwa tunakwenda mpaka dola milioni 100. Leo milioni 25. Maana yake tunaanguka. Mwaka 2013 tulikuwa na makampuni 60 yako yanafanya kazi. Leo yako chini ya 40. Maana yake tumeshuka kwa zaidi ya asilimia 50. Ukienda kwenye takwimu sasa za vitalu vyenyewe, vitalu ambavyo viko wazi sasa vinakaribia asilimia 50. Maana yake nini? Maana yake kuna anguko kubwa kwenye hii sekta. Na kama hatutachukua hatua za makusudi, sekta hii itaanguka. Na sekta hii kwenye wizara ni eneo muhimu katika kuifanya mchango wa wizara kwenye uchumi wetu uendelee kukua. Na mimi nataka kuwaomba serikali, ondokeni kwenye kuona kwamba mkishaamua jambo hata kama linafanya vibaya mnatakiwa kuendelea nalo. Nadhani sio sawa sawa. Kila mara mnakuja tunaonyesha takwimu, tunaonyesha mwelekeo ulivyo, lakini kwa sababu serikali mmeshaamua, mnaamua kuendelea hivyo hivyo hata kama tunakwenda kuanguka. Mheshimiwa Waziri, mkiendelea hivi maana yake mnahujumu sekta hii, na mkihujumu sekta hii mnahujumu uchumi wa nchi. Kama mapato yameanguka kwa kiasi hiki na bado hatuchukui hatua, liko tatizo. Sasa tumefikaje hapa? Tumefika hapa kweli kuna mchango wa tatizo la COVID, lakini tulianza kuanguka kabla ya COVID na tukaanza kusema kwamba tunaanguka. COVID ilipokuja ikapiga msumari kwenye anguko. Sasa katika mazingira haya, mategemeo yangu ilikuwa ni kwamba tuchukue hatua, kwa sababu tukichukua hatua tutakwamua anguko hili. Na Mheshimiwa Waziri, vitalu hivi vinavyobaki wazi kila siku ya Mungu vinapoteza thamani yake. Wewe unajua katika vitalu vilivyobaki wazi leo karibia vitalu 14 havifai. Maana yake ni nini? Maana yake tumepoteza rasilimali ya nchi. Kazi kubwa ya wizara hii ni pamoja na kuhifadhi, ndio kazi kubwa. Sasa kama uhifadhi unaharibika, tunachukua hatua, tunakwenda kuharibu zaidi. Mimi nadhani iko haja ya kuchukua hatua. Kwa hiyo tumefikishwa hapa na nini? Kuna maamuzi serikali tuliyafanya ya kubadilisha mfumo wa ugawaji wa vitalu. Nia njema, na hata kamati wamekiri nia ile njema, lengo ilikuwa ni kuongeza transparency, kupunguza rushwa, kuondoa maneno. Nia njema. Lakini Mheshimiwa Waziri, ule mfumo mliouweka una mapungufu. Ndio maana vitalu mnavipeleka mnadani vinakosa soko, vinabaki wazi, vinapoteza thamani. Kadri siku zinavyokwenda, rasilimali hii inaharibika. Mapendekezo yangu, moja, nendeni mkapitie upya huo mfumo mliouanzisha. Kaupitieni upya, mpunguze matatizo yaliyomo, including kuongeza transparency. Hivi mlivyoweka haitoshi, bado una mapungufu mengi. Ndio maana minada inafeli. Minada yote iliyofanyika, mnapeleka vitalu vingi, mnauza vichache, mnarudisha vingi.
Hapa ni kuonyesha kwamba kuna mapungufu kwenye mfumo.